Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Katika video hii insha Allahu taala tutaelezea siri miongoni mwa siri za sura tukufu katika Qur'ani, ambayo sura yenyewe iko na siri kubwa, iko na faida kubwa, ambayo faida yenyewe ni njia yenye nguvu, njia ambayo kwamba ama siri ambayo kwamba ni yenye nguvu ya kuweza kutoa uchawi wa aina yoyote. Lakini kabla ya kuanza kuelezea siri kama hii, basi tuanze kwa kumsalia kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na kariri kuelezea siri miongoni mwa siri za Qur'ani katika kupambana na uchawi, kwa sababu uchawi umejikita na umekithiri katika maisha yetu. Watu wamejalia sasa njia ya pekee ya kuweza kuharibia watu maisha yao kwa sababu ya hasad, kwa sababu ya chuki, ni kutumia uchawi. Na imekuwa ni rahisi njia hiyo kwa sababu wanaofanya mambo kama haya wanatamaa, wako wengi katika maisha yetu, katika mujtamaa wetu. Wakishapewa pesa kidogo, wako tayari kuharibu maisha ya watu, wako tayari kuvuruga maisha ya watu bila kujali, bila kufikiria kwamba kuna siku watarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii siri ni adhimu, siri kubwa ya kuweza kutibu uchawi, ya kuweza kufungua uchawi, hata kama uchawi wenyewe umezikwa katika makaburi ama umezikwa katika mahali ambapo kwamba haujulikani, mtu hajui, au uchawi wenyewe ulitumwa jini akaenda akauzika katika kina cha bahari, chini ya bahari, ama ikazikwa ndani ya tumbo la mnyama. Hizi ni katika baadhi ya njia ambazo kwamba wachawi wanatumia kuweza kupeleka uchawi wao, kuficha uchawi wao. Wanaficha ndani ya makaburi, wanaficha ndani mahala ambapo kwamba hapajulikani. Pia vile vile wanapeleka ndani ya bahari, ama wanaingiza ndani ya mnyama, wanamchinja ule mnyama, kisha wanaingiza hiyo dawa, hiyo uchawi ndani ya tumbo la mnyama ama mdomo mnyama, kisha wanafunga, halafu wanakwenda kuzika. Ilmuradi ni kwamba yani mtu asiweze tena kutibika, wanafanya namna kama hiyo, iwe mahali pale panajulikana hapajulikani. Lakini na hapa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ni mtukufu, Mola ambaye ni mkubwa, hii faida itakusaidia wewe ambao kwamba uko na tatizo kama hilo la kuweza kufungua hiyo uchawi. Uchawi uwe namna gani? Uchawi wenyewe iwe umefanywa na mchawi mmoja ama na wachawi wengi wameshirikiana wakaweza kutibu, wakaweza kufanya uchawi kama huo na kukudhuru wewe. Uwe uchawi wenyewe umetupwa ama umewekwa ndani ya kiwiliwili, mtu akakuwekea ndani ya chakula kisha ukala, ama ilikuwa ni kwenye kinywaji ukanywa, na hali yoyote ambayo ulifanyiwa uchawi kama huo na ukakudhuru na ikaharibu maisha yako, ikaharibu hali yako, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii faida itaweza kutibu maradhi kama hayo, uchawi wa aina yoyote katika unaojulikana kwa wale ambao kwamba wanafanya mambo kama haya. Ili utimize malengo kama haya, ufikie yale uliyokusudia, basi fuata utaratibu huu. Kinachohitajika ni kwamba wewe uamke katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Thuluthi ya mwisho ya usiku uamke, yani kuanzia saa 8 za usiku pale saa 9, lakini vizuri kuanzia saa 8. Ukishaamka utawadhe na uswali raka mbili za haja. Utawadhe na uswali raka mbili za haja. Katika raka ya kwanza baada suratul Fatiha utasoma suratul Kafirun, yani kul ya ayuhal kafirun. Na raka ya pili baada suratul Fatiha utasoma suratul Ikhlas, yani kul huwallahu ahad. Ukisha kumaliza, ukiwa umeelekea kibla, utatia nia yako nyingi mara ya pili na uchukue msahafu na uisome Suratul Baqara nzima mara moja. Uisome Suratul Baqara nzima mara moja, yani mubashara baada ya swala, baada ya kupiga salamu, usiondoke pale ulipo, uanze kuisoma Suratul Baqara nzima mara moja. Na wafaa ukariri jambo kama hili, yani kuamka usiku na kuswali salatul haja, ukimaliza usome Suratul Baqara nzima, watajika ufanye kwa muda wa siku 3 kwa kufuatana. Kuna siri gani ama hii sura hii? Kwa nini sura hii? Kwa nini tunaambiwa tusome sura hii? Siri yake ni ipi? Hikma yake ni ipi? Faida yake ni ipi? Bila shaka katika sura, kuhusu Suratul Baqara, fadhila zake na siri zake zimekuja ahadith kathira, hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi, katika hadithi nyingi, miongoni mwa hadithi ni hadithi ambayo alopokea al-Imamu Ahmad, ambaye anasema hadathana Abu Nuaim hadathana Bishr ibn Muhajir hadathani Abdullah ibn Buraidata an abihi qal. Hii ni silsila ya hadithi. Nataka kuelezea, nataka kutoa silsila ya hadithi kusudi tuone kwamba hii hadithi aliyopokea ni nani na silsila yake ni kina nani. Qala, anasema nani huyu? Babake Abdullah ibn Buraida anasema qala kuntu jalisan inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasami'tuhu yaqul, nikamsikia yeye akisema ta'allamu surata al-Baqara, jifundisheni suratul Baqara. Kwa nini? Fa inna akhdhaha baraka, ukichukua hii suratul Baqara iko na baraka, yani ukijalia hii suratul Baqara ni uradi wako, iko na baraka ndani yake. Watarkuha hasra, na ukiacha ujue umepata hasara katika maisha yako. Wala yastati'uha albatala, hawaiwezi kuishinda wale ambao kwamba ni batala. Batala kina nani? Mufassiruna ama shurahu alhadith wanasema albatala yani as-sahara, wale wachawi. Ina maana yule mwenye kushikamana na Suratul Baqara, mwenye kuisoma Suratul Baqara, basi ajue kwamba yeye hafikiwi na mchawi. Na kumeelezewa faida nyingi katika kuhusu hii Suratul Baqara. Miongoni mwa faida yake, faida zake ni kwamba qira'atu Suratul Baqara, kusoma Suratul Baqara yu'tabaru ilajan fa'alan li'amali sahara, ni kwamba huzingatiwa kwamba ni ilaji, ni tiba tena yenye kufanya sana, yenye kusihi sana bila shaka yoyote, li'amali sahara, kwa wale wenye kufanya uchawi. Yani ukitibu uchawi kwa Suratul Baqara, Basi hiyo ni tiba moja kwa moja. Wayadhhabu al-arwah ash-sharira wayudhhibu al-arwah ash-sharira, na vile vile huondosha wale mashetani, wale wa majini waovu. Wayubtilu al-hasada walhaqd, na vile vile hubatilisha hasadi na chuki. Yani ikiwa mtu yeye anakuchukia, ikiwa mtu yeye anakuhusudu, basi ukisoma Sura al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabatilisha hasadi zake, anabatilisha vile vile chuki zake. Vile vile qira'atu Surat al-Baqara bistimrari, mtu akisoma Suratul Baqara kwa kudumu kila siku, yuzidu al-mala warizqa, ama yazidu al-mala warizqa baraka, yani katika mali na riziki inazidi baraka ndani yake. Vile vile mwenye kuisoma Suratul Baqara yazidu siha, huzidi afya yake, yani anakuwa na afya. Mtu akisoma Suratul Baqara anakuwa na afya bibaraka, kwa baraka ya Suratul Baqara. Wayashfi min al-amradhi, na anatibika na maradhi yoyote. Wayahmi minha, na vile vile anakingwa, inamkinga Suratul Baqara, inamkinga au anakingwa na balaa zote na maradhi yote kupitia kwa Suratul Baqara. Na ya mwisho, ingawa si ya mwisho maana kuna faida nyingi, lakini tumezipunguza kusudi, yani ili isiwe video isiwe ndefu. Sema Suratul Baqara. Hii Suratul Baqara tuhasinu albuyuta min sharri shayatin, huhifadhi, hukinga nyumba na shari za mashaitani. Yani nyumba ambayo inasoma Suratul Baqara basi shetani haingii, maana kunawekwa kinga, kunawekwa pazia, kunawekwa ngao, inakuwa shetani hawezi ingia katika mahali ambapo kwamba kunasoma Suratul Baqara. Haithu tahrubu min almakani alladhi yatimu qira'atu hadhihi surati alkarima, ikiwa mfano wako ndani ya nyumba wala mashetani waovu, basi pakisoma Suratul Baqara ndani yake, wale wanatoroka mbio, wanaondoka sehemu kama hiyo. Wala tadkhuluhu abadan, wala hawarudi tena. Yaani wakitoka ndo hawarudi tena, ni kama tayari wewe ushaika ngao ndani yake, ushaika pazia, ushaika kizuizi, hawezi kurudi tena. Hizi ni miongoni mwa baadhi za faida za Suratu Al-Baqara. Kwa hivyo isome hii Suratul Baqara kwa njia hii ambayo kwamba nimeielezea insha Allah Taala, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna uchawi wa aina yoyote, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutibu na utaondoka uchawi kama ule, na utakuwa salama na balaa na mitihani kama hiyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi, atukinge na hii mitihani ya hasad, mitihani ya uchawi na mitihani mingine miovu katika maisha yetu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya khairi, wale ambao kwamba wana haja Mola Subhanahu wa Ta'ala wakidhi haja zao zozote katika maisha yao walizokusudia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.